Kile ambacho kimetokea. Kuna maswali mengi ambayo yako kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wanataka kufahamu nini ambacho kilitokea na taratibu zikoje mpaka pambano linashindwa kufanyika kwa upande wa mapromota.
Sawa sawa. Samahani, ukaa kati kidogo then change hapo tutarudi.
Okay.
Ah, pishana tu.
Naam, habari asubuhi ndugu waandishi wa habari. Habari za mchana, sawa. Tumezoea kwamba habari za jioni inakuwa jioni. Sawa. Sawa, kama ambavyo ametanguliza afisa habari masoko wa TPBRC, mimi naitwa Evarist Ernest, almaarufu Promoter Mopao, ni mwenyekiti wa mapromota Tanzania na wakuzaji wote na mawakala nchini Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa leo kama ambavyo ametanguliza afisa wetu wa habari kwamba mwishoni mwa wiki hii kuna pambano lilifanyika. Pambano ambalo lilifanyika, waliandaa kampuni ya Puff Promotion. Kimsingi Puff Promotion ni kampuni ambayo ni pambano lake la pili na tuko nao vizuri kwa sababu wameshakamilisha taratibu zao zote za kisheria ili kuweza kuandaa mapambano nchini Tanzania. Na pambano hilo ilikuwa main card iwe Hassan Mwakinyo, lakini hakuweza kupanda ulingoni kwa sababu ambazo siwezi kuzizungumzia hapa au kuzithibitisha hapa, lakini wote tulisikia kwenye mitandao kwamba kila mmoja anazungumza ya kwake, kwa maana upande wa Mwakinyo anazungumza ya kwake na upande wa Puff Promotion wanazungumza ya kwake. Lakini kimsingi nitaka nije tu kwenye uandaji wa mapambano. Promoter anapoandaa pambano, kwanza kabisa anatakiwa aandike barua ya kuomba kibali cha awali kwenye chama cha mapromota Tanzania. Halafu chama cha mapromota Tanzania ndio kitaandika barua ya kumwadress yeye kwenda kwa viongozi wetu hawa TPBRC kwa hatua nyingine zaidi ya uandaji mapambano. Kwa hiyo PAF alifanya hivyo, wakatuandikia barua kwamba tunataka tufanye pambano tarehe 29 mwezi wa 9, na baadaye tukawaelekeza kwa kupitia barua ambayo tumeandika kwenda TPBRC, na TPBRC pia wakapa utaratibu, kwa maana promoter anapoandaa pambano basi kuna taratibu zake kwa maana ya malipo, na utaratibu upo na unafuatwa na unasimamiwa na TPBRC kwamba promoter anapoandaa pambano basi malipo yote ya mabondia yaweze kuwekwa kwenye akaunti ya TPBRC kabla ya pambano. Nadhani PAF walifanya hivyo kwa sababu tunaamini viongozi wetu wa TPBRC wako imara na wanasimamia utaratibu kama ambavyo umewekwa. Sasa tukuje kwenye sababu ya pambano la Mwakinyo kutokupanda kwenye ulingo. Sababu za bondia kutocheza pambano zipo na zinaeleweka. Moja, mathalani bondia amepata injury akiwa mazoezini na mkataba unamtaka kwamba amjulishe mwandaaji kama amepata injury hataweza kufanya hilo pambano. Na kingine vile lazima atoe uthibitisho kwa promoter husika aliyeandaa hilo pambano kwamba nimeumia, na anayethibitisha hilo kwamba ameumia ni kweli, nadhani ni daktari, kwa maana ya daktari ambaye anatambulika, basi akithibitisha kwamba ameumia, hapo hakuna namna ya kuweza kubondia huyo kupanda ulingoni. Kingine, kubadilishiwa mpinzani. Kubadilishiwa mpinzani ni jambo la kawaida katika utaratibu wa kuandaa ngumi zetu, kwa sababu tunatarajia labda bondia mwingine kama hivyo amefanya mazoezi ameumia, lazima tupate replacement ya bondia mwingine. Lakini promoter pia anapaswa kumjulisha bondia kabla ya siku 7. Bondia ajue kwamba mpinzani niliyepangiwa kwamba sasa hayupo kwa sababu hizi na hizi na hizi, lakini natarajia kupambana na mpinzani fulani. Na kwa Mwakinyo hicho ndicho kilichofanyika. Nadhani yale malalamiko ya msingi ambayo Mwakinyo analalamikia, hatukumsikia alalamike kwamba habari ya mabondia. Yeye alikuwa analalamika malalamiko ya kwake binafsi ambayo anasema hakwenda sawa na PAF Promotion. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa promoter nilikaa na viongozi wangu wa TPBRC, tumezungumza kabla ya press hii, tumetoa ushauri wa nini kifanyike kwa TPBRC. Katibu wetu wa TPBRC atakuja na maelekezo kwa wawili hawa, kwa sababu leo hatutaweza kujua kwamba mkweli ni nani katika sintofahamu iliyojitokeza. Kwa hiyo maelekezo yatatolewa TPBRC, nadhani tamko litatolewa. Baada ya maelekezo hayo, nadhani tutakuja tena kwenye press kutoa tamko kwamba nani amekiuka na nini hatua gani ifanyike. Vile vile niweze kuomba radhi wa wadau wote wa ngumi nchini Tanzania. Mimi binafsi nimepokea simu nyingi sana kutoka mikoa mbalimbali Kwa sababu kama unafahamu, mtu anapotaka taarifa mahala ana yule anayemfahamu kumpa taarifa kwamba Mopao imekuwaje na nini. Kwa hiyo tutulie, kamisheni yetu iko vizuri na sisi vyama vya shiriki tukishana nao vizuri tutalichakata hili jambo, tutakuja na tamko zuri ambalo litatolewa na TPBRC nini kifanyike, lakini tunalaani vibaya sana ile tukio lililojitokeza, kwa sababu wadau wengi wamekuwa wanatarajia pambano na wengine wamepata hasara, wengine wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa wadau wote, lakini tuko vizuri. Naamini hili jambo litakuwa chini ya uwezo wetu na TPBRC itatoa tamko kwa pande zote mbili. Asante sana.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa mapromota kwa maana ya Ernest Mopao akiwa akizungumza na turudishane kidogo hapo. Sasa kwa upande wa mwenyekiti wa mabondia Japhet Kaseba, naye ana nafasi yake kama ambavyo tumesema kwamba hilo tukio linahusisha sehemu mbili kwa maana ya mapromota na mabondia. Nini ambacho kitokea, angalau kwa ufupi tu anaweza akatuambia na jinsi ambavyo wana msimamo wao kama chama.
Habari za mchana waandishi habari, habari za mchana wadau wote. Kwanza nipenda sana niombe radhi kwa watu wote kwa hili jambo ambalo limejitokeza, kwa sababu mchezo wa boxing siku za nyuma ulikuwa upewe kipaumbele, lakini sasa hivi unapewa kipaumbele kikubwa sana. Serikali ina support kama hivi ambavyo umeona kuna vyama na vitu vingine vingi. Kwa hiyo inapotokea uharibifu au tatizo la aina lolote, linajaribu kuturudisha nyuma na kutuharibia sana mchezo wetu, na pia kujaribu kutaka kutuharibia pia kamisheni yetu na pia kuviharibia vyama vyetu shiriki. Kwa hiyo ninalaani na nasikitika sana kwa hilo tatizo lililojitokeza, lakini nakwambia kila jambo linalotokea lina sababu yake ya msingi. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kujifunza kutokana na makosa, kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunachukulia ni sehemu ya funzo, tutazidi kujifunza na kutokana na kamisheni yetu kwa ajili ya kujenga zaidi na kuboresha zaidi. Lakini kikubwa ninachotaka kuzungumza kwamba Hassan Mwakinyo ni mwanachama wa chama chetu ambaye mimi ni mwenyekiti wao Tanzania mabondia. Kwa hiyo tutachukua nafasi kukaa nao chini zaidi na kumuelewesha na kumpa elimu zaidi, na tutaleta mrejesho kwa commission kwa ajili ya hatua nyingine ambayo inafuata zaidi. Lakini nipende kutoa tu tangazo kwa mabondia wote Tanzania. Ni wajibu na ni lazima sasa hivi imefikia wakati bondia yote lazima ajiunge na chama chake cha mabondia Tanzania. Bondia yote anaposaini mikataba yake lazima iweze kufika katika chama chake cha mabondia Tanzania, kwa sababu ya matatizo kama hayo ambayo amekuwa anapigiwa kelele kiolela, kitu ambacho sio kizuri, kinaleta tafaruku kila siku, kwa sababu kila kitu kifanyika ndani ya utaratibu wake, haya yote matatizo yatajitokeza, kwa sababu chama ndio msemaji wa bondia, ndio mtetezi wa bondia. Lakini kila mtu mmoja anapopiga kelele kwa muda wake, kwa sababu tu alikwepa chama au alifanya tatizo lolote, ndio inaleta hii sintofahamu na kuzidi kuturudisha nyuma na kuzidi kutuharibia mchezo wetu wa boxing Tanzania. Na matokeo yake serikali itatuchoka, itakaa pembeni na mwisho wa siku tutaporomoka. Hata wadhamini pia watatukimbia. Kwa niombe sana radhi kwa wadhamini Azam kwa moyo ambao wamekuwa nao na jitihada, wasikate tamaa kwa hii tatizo ambalo limejitokeza, ila tunaamini kwa sababu tuko na kamisheni tutalifanyia kila kitu na kila kitu kitakaa vizuri na tutafikia uamuzi mzuri, na naamini matatizo haya hayataweza kujirudia tena. Itakuwa ni mwanzo na mwisho. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia pia, na tunahitaji support yenu ndugu waandishi wa habari, kwa sababu taarifa yenu ikiwa nzuri ndivyo itavyozidi kutusafisha kwa jamii na kwa wananchi na kwa Tanzania nzima na pia hata kwa nchi za jirani, kwa sababu kama unavyojua dunia imekuwa kijiji, taarifa ndogo inafika sehemu mbalimbali. Hassan Mwakinyo sio bondia mdogo, ni bondia mkubwa. Kwa hiyo tatizo dogo linaweza limefika sehemu mbali, na wanataka kuangalia kamisheni itafanya nini, wanataka kuangalia vyama vitafanya nini. Kwa hiyo tuko very serious na tunaamini kila kitu kinaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi, mengine yote tunawachia commission, watajua nini cha kufanya. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni mwenyekiti wa mabondia Japhet Kaseba Amani. Na sasa tupate nafasi kutoka katibu wa shirikisho la ngumi za kulipwa hapa Tanzania kwa maana TPBRC, George Silas, karibu sana, uambie nini msimamo wa shirikisho hayo yaliyotokea kati ya Mwakinyo na PAF, pengine kwa namna moja ama nyingine, na msimamo wa kamisheni ukoje?
Asante. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Majina yangu naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kile ambacho tulichokiona, tulichokisikia kupitia vyombo vya habari, lakini kutokana na mechi ambayo ilikuwa inatakiwa bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo alikuwa anatakiwa kupigana na bondia mgeni kupitia promotion ambayo imeandaa hiyo fight, lakini Hassan Mwakinyo hakupambana siku ya Ijumaa Ubungo Plaza kama Watanzania wengi walivyotarajia. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania ambao tunaosimamia mchezo huu Tanzania kwa ujumla, kwanza tunasikitika sana na tunakilaani sana kitendo ambacho kilichotokea, ambacho kilichofanyika kwa bondia Hassan Mwakinyo kuto kupigana, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania kutokana na kile ambacho tumekiona na kukisikia, Hassan Mwakinyo yeye anazungumza kivyake na promoter anazungumza kivyake. Sasa huu mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake, kwamba bondia anapokuwa amekiuka taratibu au kanuni zipo hatua kali ambazo bondia anatakiwa achukuliwe. Bondia anapokiuka taratibu za mchezo wetu wa ngumi za kulipwa, lakini vile vile promoter anapokiuka taratibu, zipo hatua kali ambazo promoter anatakiwa achukuliwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamisheni kutokana na kile ambacho tumekisikia, kamisheni inatoa siku 7 kwa Hassan Mwakinyo bondia na promoter au promotion ya PAF kuleta vielelezo vyao kuhusiana na jambo alilotokea Ijumaa. Kwa nini Hassan Mwakinyo ameshindwa kupanda kwenye ringi na kwa nini promoter, maybe promoter kuna kitu gani, kuna sitofahamu gani? Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunatoa siku 7 kwa bondia Hassan Mwakinyo kwa sababu zipo taratibu ambazo zinamfanya bondia ashindwe kupanda kwenye ringi. Bondia kuto kushindwa kupanda kwenye ringi, moja ya changamoto ambayo inawezekana bondia akawa katika kufanya training akawa amepata matatizo, au hata ile siku ya kupima anaweza bondia akapima leo kesho akawa na pambano, lakini bondia labda akapata matatizo. Kwa hiyo na hizo sababu zipo ambazo zinamfanya bondia kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo hatujui kwa nini sababu ambazo zimemfanya Hassan Mwakinyo kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 alete vielelezo, documents ambazo zinamfanya kwa nini ameshindwa kupanda kwenye ringi.